Usilete masiara hata nijike.
Dada, dada.
Nini?
Enzo ameanguka. Ipo kwa mtaalamu.
Eti ameanguka?
Ndio.
Nzota, oh, Nzota, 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 ah, Nzota.
Mzee Mzoo.
Kusikiliza.
Samahani mzee wangu, nimekaa ndani mpaka sasa naona miguu inakaribia kuvimba. Kwa hiyo nikuomba ruksa nikatembee kidogo angalau ninyoshe miguu.
Nalijua hilo swala lingetokea, na nilijua vijana hawawezi kukaa sehemu moja, na ndio maana nikakaa nyumbani bila kutoka. Sio shida kutoka kuondoka, kuzurura, na ndio maana mwanzo nilikukataza.
Ndio.
Hivi ndio ninavyotakiwa. Njimbwe, mimi ni mkubwa kuliko wewe, na ndio maana nayaona yaliyokuwa kwenye moto na yaliyokuwa kwenye bahari.
Naam. Ndio najua.
Naomba unisikilize.
Ndio.
Wale wanategemea mimi nikiondoka katika kijiji hiki, wewe watakuchukulia nyota yako ya Nzota.
Nzota, Nzota, Nzota.
Hii inawezekanaje mzee?
Yule lady anaweza, maana ana nguvu kubwa, na isitoshe yeye ndo mgambo mkuu katika hiki kijiji. Kwa hiyo anatumia nguvu za giza na anatumia nguvu za serikali. Sasa Njimbwe, naomba nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Kama unataka kutoka kwenda kutembea ni sawa, ila lazima nikuwekee ulinzi, usije ukafa hapa kwangu wale wakapata neno la kuniongelea.
Sawa mzee.
Shika hii, ikumbatie hivi,
Nzota,
sema mimi Njimbwe natoka hapa, naelekea ninapoelekea.
Mimi Njimbwe. Natoka hapa. Naelekea ninapoelekea.
Yeyote mbaya wangu
Yeyote mbaya wangu
basi asifanikiwe katika ubaya wake, na kama wana ubaya basi dawa hii nifanye nisionekane,
basi asifanikiwe kwenye ubaya wake. Na kama una ubaya basi dawa hii nifanye nisionekane.
na kama mbaya akiniona au mimi nikimuona,
Na kama mbaya akiniona au mimi nikimuona,
basi waishiwe nguvu ya kufanya ubaya wao.
basi waishiwe nguvu ya kufanya ubaya wao.
Naomba kidole changu. Njimbwe,
Naam.
nenda salama kijana wangu.
Sawa mzee wangu, nashukuru.
Hali yangu iko mashakani, imetawala hofu, mwili unakosa amani. Eloi Eloi lama sabakitani, Nzota tatizo Nzota, wakunibariki ndo yeye ananilani, mjomba ni mama na mama takuwa nani? Ah, mbona una roho ya kishetani au Nzota tatizo Nzota, huruma yangu imenipoza roho nataka itoa, bora nilinde wende takuwa poa, mjomba wangu kafara nataka nitoa, binadamu hawana maana. Huruma yangu imenipoza roho nataka itoa, naugulia kwa ndani maumivu yasiyopoa, mjomba wangu kafara nataka itoa, binadamu hawana maana.
Mama Mwanguvu, naona kimya kingi kina mshindo mama.
Ni kweli kimya kimekuwa kingi sana, lakini naona wewe sikuoni baba. Nikasema huyu mtu vipi? Au kashanitenga tayari?
Mama yangu sijakutenga.
Kwa sababu wewe ni mtendakazi mkubwa sana na wewe ni kifaa sana kwangu. Sasa sijakutenga. Katika hili labda muda tulikuwa tunashindwa na pishana pishana, unajua. Sasa siku ile ulivyoniambia ile swala, moja kwa moja mimi nilifanyia kazi.
Ndio.
Nilichofanya sasa nikafunga njia mashariki, magharibi, kaskazini. Njia tatu tu basi. Umeelewa? Kisha nikawaambia wale watengeneze mchezo pale kama wanagombana. Lengo kuizuru dawa ambayo hutengenezwa na mzee Mzoo. Sababu nilikuwa nishajua na nimejua kila kitu kinachoendelea.
Ndio.
Hatumefanikiwa. Tena katika kufanikiwa kwetu katika 80% jambo limekwisha. Imebaki 20% hizi. Hizi. Ndio yule mzee Mzoo sasa atokea vikwazo. Na siku zote wahenga wanasema mpambanaji wa hashindwi.
Sana.
Wazee wahenga wamejaribu kuipambania Nzota, wamechemka. Lakini sisi kizazi hiki tunaonesha kama tuna uwezo, tuna nguvu.
No.
Tulipofikia bitukae kikao sawa, niwape mrejesho na tupange mipango mingine. Unaelewa?
Sawa. Haya, mimi tena naondoka.
Sawa, jioni basi tukutane.
Ndio. Sawa.
Haya, asante sana.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka, moyoni wanakutukana, wanapenda kukuna kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba wema,
Wenyewe karibu. Haya, tokeni huku kumekucha.
sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama.
Nimefuata hela ya ulinzi.
Ulinzi gani? Dada. Dada. Kuna ulinzi sijui nalindwa sinafanyaje huku njoo.
Karibu.
Asante, asante. Habari?
Salama tu.
Nimefuata hela ya ulinzi.
Pesa ulinzi. Sawa dada. Lakini tunatoa pesa ya ulinzi. Tuna miezi mingapi si kweli tunadaiwa. Lakini hebu kwanza ya mazingira. Unaona dirisha lilivyo hivi. Bado amekata hapo kule nyuma na kwa hivyo hivyo. Na isitoshe, juzi tu imeibiwa simu.
Sawa. Dirisha limekatwa. Nilitoa taarifa wapi?
Yaani tukio limefanyika jana.
Dada, mbona unajieleza taratibu? Mbona unajieleza yani kistaarabu? Una shida gani? Eh? Hapa hela ulinzi dada hakuna. Kwa jinsi walivyotufanyia kule nyuma hawawezi. Mnaita sijui sungusungu ulinzi. Cheki hivi walivyotoboa hivi. Unaona jinsi walivyotoboa? Wameiba simu ya dada. Hapa dada yangu hela ulinzi hakuna. Upo.
Meli mdogo wangu, hebu punguza kwanza jazba. Sawa, afu kuwa na hekima.
Hela ya ulinzi hamjatoa miezi mitatu. Bado nakuja kiustaarabu kabisa hapa. Mnaanza kufoka. Wewe chunga mdomo wako huo. Mdomo huo utakuponza. Umenielewa eh? Leo unaongea na kesho uongee hivyo hivyo.
Mdogo wangu Meli, hebu kuwa na hekima, narudia tena. Sawa, hebu sikiliza.
Ah, na wewe niache.
Yaani hapa nimejishusha kwa sababu wewe umekuja kiustaarabu, umekuja kwa hekima. Laiti ningemkuta huyu peke yake, ningemkuta huko mbele ya safari. Na hata hivyo nishamsoma sura mdogo wako. Kaa naye, ongea naye, aangalie watu wanaokuja, anaongea na nani, asiwe analopoka lopoka tu, kimdomo juu juu.
Utanifanya nini? Hamna cha kunifanya chochote. Ulinzi ulinzi utakula hela ni.
Angel.
Kama bibi.
Ma, bao jambo.
Mzima.
Za nyumbani huko.
Nzuri.
Mama jambo.
Jambo.
Samani.
Bila samani.
Nilisikia umedondoka. Vipi unajisikiaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu.
Umepona? Mungu ashukuriwe jamani. Mama yupo nyumbani?
Yupo.
Haya, salimie mama.
Haya, bi kwa heri.
Haya. Jamani. Kisichana kizuri kama kile, eh? Mtoto piskali. Pisi ya kwenda. Watu walitaka kukifanya maligea. Watu wana roho ngumu. Mchawi sio ndugu yako jamani. Mungu asante kwa kutuachia kipiskali chetu.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka, moyoni wanakutukana, wanapenda kukuona kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama, kuzama. Hawana jema wenye mioyo ya ukatili, sita wanaweza kuifanya mbili, ili muradi tuwe ukatili.
Nikimkuta mtu yote mbaya, au akinikuta, basi asifanikiwe katika ubaya wake, na kama wana ubaya, basi dawa hii nifanye nisionekane.
Nikimkuta mtu yote mbaya au akinikuta, basi asifanikiwe kwenye ubaya wake, na kama wana ubaya,
Mbingu na nyota, mwana kupandwa natafutwa na shoka, basi nipumzisheni, nimechoka kutanga na dunia, nimechoka nateseka na moyo, minaogopa eti damu yangu ndo kafara tosha, natetemeka mwili, minaogopa, minaogopa.
Mdogo wangu, maombi ni kitu cha muhimu. Yaani ninavyokuambia, mimi bila maombi nisingekuwepo hapa. Dadangu amenisaidia sana ujue. Mimi hata kanisani nilikuwa nakataa, lakini dadangu amenisaidia pakubwa. Yaani duniani kuna mambo mengi, usione tu hivi. Watu wanatembea njiani, lakini kuna mambo mengi yanayoendelea. Bila maombi huwezi. Mtegemee Mungu.
Huyo Mungu kweli anisaidie. Maana ni mpaka nimechoka ihali. Yaani muda wote nimechoka. Yaani unajikuta yani nimetoka kulala naamka na nimechoka. Na wakati nimelala sijachoka na yani naota ndoto za ajabu, sielewi, mara nakimbizwa mimi, mara si yaani mpaka nashindwa. Nimeenda hospitali, nimeambiwa sina ugonjwa. Sasa mimi najishangaa kama sina ugonjwa hospitali naumwa nini? Na hapa nilipo sijielewi, mwili wote umeisha.
Yaani mdogo wangu, duniani kuna mambo mengi. Usione watu hivi wanatembea, wanazunguka, wanatembea, kuna mambo mengi. Kuna macho ya husda. Mtu unatembea hujamkosea kitu chochote anakufanyia vituko vibaya mdogo wangu. Dunia ina mambo mengi. Usione hivi, lakini kuna mambo mengi mdogo wangu. Unakuta wewe unalala lakini mwingine ndio hivyo anakuja kukusumbua usiku kucha. Jitahidi maombi. Jitahidi uwe unakuja kanisani. Jitahidi uombewe.
Mimi nishachoka. Unaona dameni mimi ninavyozidi kukonda, ndani nazidi kuisha, sinenepi mimi. Yaani nafanya kazi ya kurudi nyuma.
Sasa ujitahidi. Kesho uje tukufanyie maombi hapa na dada Angel, tukufanyie maombi, alafu kesho yake twende kanisani uombewe.
Yaani nitashukuru sana kama ndo kunifanyia maombi. Yaani nitashukuru maana hii hali nishaichoka kabisa, nimeichoka, niepuke kwanza. Yaani hapa nilipo mimi msichana lakini ukiniona kama mzee. Yaani nimeisha mimi hata damu sina pia mwilini.
Pole na kuona jinsi ulivyokonda hivyo. Na kuona kwa kweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika siku ambayo umetuangusha, jana umetuangusha sana vijana wangu. Kwa sababu umenipigia simu mwenyewe na nimeandaa vijana vizuri tu. Lakini cha ajabu haujatokea na hujapiga simu, labda kama labda imeahirishwa au vipi. Sijui mwenyekiti tunafanya nini katika hili? Ni kitu gani kilichotokea katika hili?
Afande, mimi nilifanya upelelezi wangu na nimekuja kugundua kwamba yule mzee hana shida yoyote.
Tena ni msaada mkubwa sana kwenye kijiji chetu. Inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea mzee kama yule, maana ni mkombozi wa hiki kijiji. Mzee wa watu anatibu vizuri, sivyo kama tulivyomzania.
Hivi mheshimiwa mwenyekiti, huyu alikudanganya wewe kwamba mzee Mzoo ana matatizo ni nani? Eh? Kweli kabisa kwa sababu mzee Mzoo ana matatizo.
Afande, mfano hai nimeuona mwenyewe kwa mtoto wangu. Amenitibia mtoto wangu, alikuwa ameanguka tu ghafla. Anachokiuma hakijulikani, lakini huwezi amini, yule mzee ndio amemponyesha mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nilitaka kumwamini, na kumbe hizi habari hizi za kwamba si muuaji si nini wamemsingizia tu. Afande, kuwa na amani, hana shida yoyote yule. Ina maana nilichogundua mimi shida yake yule hana leseni, na nimeshaongea naye kwa masuala ya leseni, alifuatilie na mimi nitamsaidia, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa hapa napata mashaka. Natumaini mzee Mzoo kwa uwezo wake wa uchawi aliokuwa nao na wasiwasi atakapokuloga. Sio akili yako mheshimiwa, japo utanisamehe sana kwa bosi wangu.
Unajua nini? Sisi kosa letu ni kutokumpa nafasi yule mzee kujielezea siku ile. Ina maana kama ndio angejielezea siku ile, naamini mimi, wewe na Afande Radi tungekuwa tushamuelewa yule mzee kwamba ni mtu mzuri, ni mtu mstaarabu na mkombozi katika kijiji chetu.
Sasa mheshimiwa, swala la mzee Mzoo mimi nimeliachia. Umemwamini, amejiaminisha kwako, si ndio? Ila sasa inapotokea jambo lolote hapa kijijini la umuhusu wa mzee Mzoo, mimi usinihusishe, hata na vijana wangu. Swala limetokea na muhusu yeye, tafuta polisi, maliza. Utanisamehe katika hilo mheshimiwa. Sana, utanisamehe katika hilo. Naona kwa upande wake utanisamehe sana.
Nikutoe hofu kwamba hakitakitokea kitu chochote kibaya, kwa sababu yule mzee hana shida yoyote. Narudia tena, ni msafi na ni mstaarabu na kweli ni mtabibu. Wewe basi mimi nielekee ofisini hapa.
Mheshimiwa, wewe tangulia ofisini. Mimi nakuja.
Sawa, ila kuwa na amani.
Ah. Huyu kuna kitu kafanya, namjua yule. Sasa katika hili ngadu kwa ngadu utakuwa na sahani moja. Kampumbaza huyu sio bure. Namjua sana yule mzee hatari. Sasa nitumie akili gani hapa? Wanchanganue vizuri kwa kina.
Nzota, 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 oh, Nzota, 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 ah, Nzota, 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 ah, Nzota, oh, Nzota.
Ah, kiongozi. Ah. Basi ongea. Vipi?
Kiongozi, mbona kuna upo sawa? Tatizo nini?
Siko sawa kweli. Muda mchache kutoka hapa sasa. Nilikuwa naongea na mwenyekiti kuhusu ile swala ndio la Mzoo. Sasa nakumbuka mwenyewe jana jinsi alivyotuweka ofisini.
Nakumbuka vizuri tu.
Bwana akatuweka jaribu majibu yote. Sasa alikuwa anapita hapa ndo ofisini. Nikamsimamisha, namuuliza, bwana vipi ile swala tumefikia wapi? Hauja kuwepo ndugu yangu, malaika yako alikuwepo. Oh, yule mzee Mzoo ana matatizo. Yule anatibu, yule sio mchawi. Minyama kibao anampa kulia.
Kwa hiyo kuna mpaka mwenyekiti ametogeuka.
Hali yangu iko mashakani, imetawala hofu, mwili unakosa amani. Eloi Eloi lama sabakitani, Nzota tatizo Nzota, wakunibariki ndo yeye ananilani, mjomba ni mama na mama takuwa nani? Ah, mbona una roho ya kishetani au Nzota tatizo Nzota, huruma yangu imenipoza roho nataka itoa, bora nilinde wende takuwa poa, mjomba wangu kafara nataka nitoa, binadamu hawana maana.
Huruma yangu imeniponza, roho nataka itoa, naugulia kwa ndani maumivu yasiyopoa. Mjomba wangu kafara nataka itoa, binadamu hawana maana.
Nzota,
Nzota, oh, Nzota,
Nzota, Nzota, Nzota,
Ah, Nzota,
Nzota, Nzota,
Nzota, ah,
Nzota, Nzota.